Fedha kwa ajili ya zoezi la anwani za makazi. Tumepokea kiasi cha shilingi milioni 204 na point ambazo zitasaidia kuongeza bajeti ile ya anwani za makazi. Bajeti yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni milioni 300. Kwa hiyo fedha hizi zina upungufu wa milioni 96 ambazo hizi zitatoka mapato ya ndani. Na katika mwongozo huo tumeambiwa wananchi wachangie panapowezekana. Bahati nzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tuna sheria ndogo ambayo tuliipitisha mwaka 2019 inayosema kila mwananchi atakayebandikiwa namba alipe shilingi 2000. Tumepiga wastani wa nyumba ambao tunazo kwenye mji wetu, ni wastani wa nyumba 46,000 zinaweza kufika 50,000. Kwa hiyo tukichukua shilingi 2000 hata kwa nyumba 40,000 tu tutakuwa na milioni 80. Ukijumlisha na hizi ambazo Mheshimiwa Rais ameleta, tutaweza kufikia bajeti yetu ya kuweka vibao, kuweka namba na kuchukua takwimu ili mji wetu wa kisasa. Tunakwenda vizuri. Narudia kuwapongeza waheshimiwa madiwani kwa jinsi mlivyoshiriki, kwanza utoaji wa elimu, pili uzinduzi, hamasa na kuweka sasa namba kwenye nyumba zetu. Hongereni sana sana sana. Na mimi niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa madiwani, baraza lako tushirikiane. Upungufu wa madawati ni mkubwa. Kwa hiyo tukishirikiana kwa taratibu tunazozijua zile za kuhusisha vikao vyetu na kuomba vibali vya maalum, tutaweza kutoka na suluhisho ya jambo hili. Lakini pia mmeona hata kwenye ujenzi wa madarasa ya juzi, katika fedha zilizokuja zimetengeneza pia kiti na meza. Kwa hiyo kwa kila darasa litakalojengwa litakuwa na kiti na meza. Lakini tunafanya jitihada za kukarabati yale yaliyokuwepo, lakini kuongeza yale mengine tuliyoongea na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunafanya majadiliano na Mbizi tuweze kupata mbao kama mwaka fulani tutengeneze madawati. Jitihada zote hizi hazitamaliza tatizo tulilonalo. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa madiwani kwa kushirikiana na wananchi kwa mujibu wa ule waraka wa elimu, tushirikiane tuangalie namna bora ya kupunguza jambo hili pasina kuleta shida na usumbufu kwa wananchi. Kipindi cha mwaka mmoja, serikali ya awamu ya sita imefanya makubwa sana katika manispaa yetu ya Sumbawanga. Tumeona usukumaji mkubwa wa miradi ya afya, tumeona usukumaji mkubwa wa miradi ya elimu, tumeona usukumaji mkubwa sasa nitakaosema sasa hivi wa vituo vya afya, lakini pia na sasa ukamilishaji wa mradi wetu wa stendi ambao kwa muda mrefu tumekuwa nao. Kwa Mheshimiwa.